Ambao wamebeba matarajio na kutatua changamoto za Watanzania. Sasa tutumie fursa hii kuwakaribisha wana Dar es Salaam wote kwa maana ya wananchi, lakini tuwakaribishe mikoa jirani, tuwakaribishe wana CCM wapenzi na mashabiki wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini tunavikaribisha vyama vyote vingine vya siasa siku ya kesho kuanzia saa 12 asubuhi waanze kufika katika viwanja hivi waweze kuona mambo makubwa ambayo yameandaliwa na Chama cha Mapinduzi katika ufunguzi wa kampeni zake. Lakini nipende kusisitiza jambo moja. Kampeni za Chama cha Mapinduzi zitakuwa ni kampeni za kistaarabu ambazo zimebeba misingi ya kulinda amani, kulinda utu, lakini kulinda taifa, kwa maana kwamba tutakwenda kufanya kampeni ambazo zitatumia hoja, hakutakuwa na matusi, zitakuwa ni kampeni za kistaarabu, hatutatweza wala kudhalilisha utu wa mtu mwingine. Chama chetu kimejijenga katika misingi ambayo inatambua utu na kuamini kwamba binadamu wote ni sawa. Hivyo tutafanya kampeni ambazo zitakuwa na tija nzuri na Watanzania wataelewa kwa namna ambavyo wagombea wetu watakwenda kunadi sera zao na kuweza kuwaomba kura kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 29. Lakini pia katika ufunguzi wa kampeni tutakwenda kuwanadi waheshimiwa wabunge kwa maana ya wagombea ambao wanagombea katika majimbo 12 ya mkoa wa Dar es Salaam. Tutakwenda kuwanadi na kuweza kuwaombea kura madiwani ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Hivyo tutumie fursa hii kuwakaribisha wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi wote, lakini tutumie fursa hii kuwaalika na kuwakaribisha wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, lakini tunawakaribisha wajumbe wa baraza la wadhamini la Chama cha Mapinduzi, tunawakaribisha viongozi na makundi yote ambayo yapo katika nchi yetu kuja kuona kampeni za kihistoria za Chama cha Mapinduzi. Na jambo la mwisho, nitumie fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari, na nyinyi tunawakaribisheni sana siku ya kesho mje muone ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi tunaposema ni chama bora, chama kikubwa Afrika na duniani, siku ya kesho naamini itadhihirisha ukubwa wa Chama cha Mapinduzi. Uwanja huu ambao mnauona huko hapa ni uwanja ambao utajaa, mambo yatakuwa ni makubwa na historia ya wino wa kijani unakwenda kuandikwa katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers. Kwa hiyo nitumie fursa hii kualika waandishi wote wa habari mje mjumuike nasi na sisi tutawapa ushirikiano wa kutosha. Baada ya kusema maneno hayo, nimalize kwa kusema kwamba chama chetu kitaendelea kuheshimu katiba ya nchi yetu, kuheshimu utu, lakini kuheshimu na kuthamini vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini tutaendelea kulinda zao la amani ya nchi yetu kwa kuhakikisha tunakwenda kufanya kampeni za kistaarabu, kampeni bora, kampeni ambazo zitakwenda kutoa tafsiri kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinadumisha umoja, upendo na mshikamano wa kitaifa. Baada ya kusema maneno hayo, itoshe kusema asanteni sana na Mungu awabariki.